Karibu kwenye kalamu ya muhandisi, tuijenge safina ya wanamsimbazi, wanalunyas, watoto wa pira biriani, wanaopitia kipindi kigumu cha majonzi baada ya kuanza kinyonge ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi kwa sare ya goli 1-1 nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Matokeo hayo yalikuwa ni kama chumvi au mwiba kwenye kidonda cha mashabiki wa klabu hiyo ambao wamechoshwa na drama za wachezaji kucheza chini ya kiwango kila mchezo na mabosi wa timu hiyo wenye kuweka vikao kila kukicha. Lakini nuru yao mpya huenda ikawa ni kwa benchi lao jipya la ufundi lililowasili usiku wa Novemba 27, 2023 likiongozwa na kocha mkuu Abdelhak Benchikha, kocha msaidizi Farid Zemit na kocha wa viungo Kamal Bujnane, wote raia wa Algeria. Naam, kalamu yangu inaanzia hapa kumwaga wino. Marhaba Benchikha, karibu Simba Sport Club. Wasiokujua wewe ni bonge la kocha. Mashallah. Una dunia yako kule Algeria na Morocco ulikopita na nchi nyingine za Kiarabu ulikofundisha, una yote heshima. Benchikha, naomba nikwambie mapema mambo haya usije kusema sikukwambia. Licha ya kuwa na wasifu, rekodi na ubora unaovutia, lakini upo ndani ya Simba ambayo mashabiki wake hawana uvumilivu kabisa katika swala la kupata matokeo. Kwenye mchezo wa Simba na ASEC, kama uliushuhudia hata kwa runinga, basi utakuwa shahidi. Pale kwa Mkapa Stadium palipoa sana kwa mashabiki wachache kuhudhuria. Na haikuishia hapo. Baada ya ule mchezo, mashabiki wengi wa Simba walijuta kwenda uwanjani. Hapa kocha una kazi ya kurudisha morali ya mashabiki wenye imani na wewe. Kingine, zipo taarifa kwamba ndani ya kikosi cha Simba kuna wachezaji ambao wana maamuzi kwa makocha wao, kuanzia mazoezi makali wanayakataa, lakini pia hata maamuzi mengine, na wanataka kila mchezo wapangwe first 11. Benchikha, wachezaji hao siwezi kukutajia kwa majina, lakini za chini chini wachezaji hao wanakingiwa vifua na baadhi ya mabosi klabuni hapo na wanajazwa vichwa na mashabiki wao wakiamini ni wakubwa kuzidi klabu. Hapana, na kushauri kawafundishe nidhamu. Panga kikosi chenye wachezaji wenye viwango bora na sio majina yao, utanishukuru baadaye. Naomba nikwambie na hili kabla sijasahau, japo wengi wataniona ninanongwa, lakini ukweli ni kwamba zaidi ya 75% ya wachezaji wa Simba wa sasa wamechoka. Wengine hawastahili kuichezea timu namba 8 kwa ukubwa barani Afrika. Lakini kama nilivyokuambia, unatakiwa kuwa na msimamo, maana hapo Simba kuna wachezaji ni watoto pendwa wa baadhi ya viongozi wa klabu hiyo na mashabiki. Uzuri ni kwamba umekuja Simba kipindi ambacho dirisha dogo la usajili linakaribia kufunguliwa. Hivyo unahitaji kufanya tathmini ya kina na kuondoa wote ambao hawaendani na hadhi ya klabu bila kumwangalia mtu usoni wala kujali nani kaletwa na nani pale Msimbazi. Ukimaliza hilo, mtihani mwingine ni kusajili wachezaji watakaoendana na kasi ya soka la sasa. Hapo taratibu Simba itaanza kurejea kwenye mstari. Tamati nimalize na vitu unavyotakiwa kuvifanya ukiwa Simba. Kwanza ni kutengeneza timu bora. Mhandisi nimeliona hili. Simba kwa sasa haina muunganiko, morali na ari ya upambanaji. Ni wachezaji wachache sana kwa sasa ni wafia timu na nembo ya Simba. Ukifanikiwa hapa utapewa jina kama la mhandisi wa soka au profesa na kadhalika. Pili ni ushindi. Simba ya sasa imecheza mechi 3 mfululizo za kimashindano bila kushinda. Ukiachana na hilo, Simba haijashinda mchezo wowote wa kimataifa tangu msimu huu umeanza. Benchikha kaka, Simba ni timu ya ushindi na unapaswa kurejesha ushindi unyamani bila kujali utatumia mbinu gani. Ukimaliza hili utajengewa sanamu lako pale mtaa wa Kariakoo. Mwisho wape mataji. Wengi hawajui unasifika kwa makombe huko Algeria, Morocco, Tunisia na Qatar ulipokuwepo, na wanakuogopa unapokuwa unawania taji. Umefanya hivyo kombe la shirikisho la CAF ukiwa na USM Alger na CAF Super Cup mara 2 mfululizo ukiwa na RS Berkane na Usma. Rafiki yangu, sasa ni zamu ya kufanya hivyo ukiwa na Simba yenye ndoto ya kushinda mataji yote makubwa barani Afrika ikiwemo CAF Champions League, African Football League, CAF Super League, CAF Confederation Cup na mataji mengine ya CAF kama yapo. Ndio hayo tu yatakayokupa heshima zaidi ndani ya mnyama, ingawa mataji ya ndani pia ni muhimu, ila sijataka kuyaongelea kwa sababu Simba ameshawahi kuyachukua, tena ana rekodi zake za kutosha. Fanya kitu pale CAF, wanalunya wa kuimbia wimbo wa sifa, jina lako lizidi kuwa kubwa Afrika. Mengine nitaendelea kukudokeza tukipata muda wa kuongea tena, mimi na wewe kocha Abdelhak Benchikha. Ismi Shalom Lazaro, nikutakie kila la heri kwenye ardhi ya Tanzania, nchi ya amani na upendo, ila kwenye soka tuna dunia yetu.
Simba gogo moja.